E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika channel yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, application, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikupitishe ufahamu kwamba kuna messages ambazo watu wanatuma hazikufikii hata iweje. Ni kwa sababu ya protection ambayo ipo katika Android phone. Kuna system ambayo imewekwa automatically endapo kuna message ambayo Google itachunguza na itagundua kwamba hii message sio salama, basi hiyo message haitakufikia endapo utakuwa umeweka on hiyo setting, na automatically inawekwa on. Huenda tu labda kuna some changes zimefanyika, basi hii option inaweza ikawa off, au labda uli restore sim, so mipangilio imerudi tena nyuma, basi system inaweza ikawa off. Utaijuaje sasa hiyo system na inaitwaje? Ingia katika message za simu yako, tafuta sehemu ya message, bonyeza, kisha nenda katika vidoti vitatu hapa juu upande wa kulia, bonyeza, njoo mpaka sehemu ya setting, bonyeza hapo. Utaona hizo setting zako hapa, utaona na mitandao yako ya simu. Ingia katika mtandao wako ambao unataka kuona hiyo system au hiyo setting kama ipo on au off. Ingia hapo kwenye mtandao mmoja wapo. Katika hizo setting ambazo zimeonekana hapa, utaona sehemu imeandikwa spam protection. Bonyeza hapo kwenye spam protection, na automatically kwangu mimi ipo on hii sehemu. Unaona imeandikwa hapo enable spam protection na ipo on. Inakwambia to protect spam, some info about your message is sent to Google without including to actual content on your phone number. Yani itaenda kwenye Google pasipo na wewe mwenyewe kuverify hiyo namba kwamba iwe inapeleka message katika Google. So itakuwa inachunguza message fulani, kama sio salama kwako, basi itakuwa inaziondoa hizo message. Baadhi ya simu zingine hii sehemu inakuwa off, kwa hiyo unaweza ukaiwasha hapa ili kuweka protection katika simu yako pindi mtu anapokutumia messages ambazo hazieleweki, ambazo sio salama. Wakati mwingine anaweza akatuma link ambayo itakupeleka kwenye kuharibu simu yako au kuiondolea ulinzi. So hiyo ni protection nzuri sana. Na ukitaka kufahamu zaidi unaweza kubonyeza sehemu hapo ambayo imeandikwa learn more. Ukibonyeza learn more itakupeleka kujua zaidi hii protection ya spam inafanyaje kazi na lengo lake kubwa ni lipi. Kwa hiyo utakuwa unachambuliwa kila kipengele kuhusiana na hii spam protection. Unaweza ukasoma hapa, kuna maelezo mengi sana ya kujifunza. Kama hujaelewa kitu fulani, unaendelea ku how spam protection works, utaambiwa hapo protection works inafanyaje kazi, how protect your data, unaweza ukaendelea kusoma hapa. So ni mambo mengi sana utajifunza katika hii sehemu ya spam protection. Yes, bwana, naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kuendelea kujifunza vitu vingi vinavyohusu masuala ya simu zetu. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. Tukutane hapo baadaye. Endelea kuenjoy.